Dai kwamba mamia ya ngamia wanaomilikiwa na afisa wa ngazi ya juu serikalini wamevamia hifadhi ya wanyamapori ya Rimoi, hali inayochochea migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Wakazi wa maeneo ya Chebaror, Irong, Keu na Setek katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kile wanasema kuwa wanyama hao wanaoingia kiholela katika hifadhi ya Rimoi na kushindania rasilimali na wanyamapori, jambo linalochangia mavamizi ya ndovu kwenye mashamba yao. Wakiongozwa na John Lagat na Daniel Chesire, wakazi hao wanasema kuwa walihamishwa kupisha uanzilishaji wa hifadhi hiyo ambayo hawajafidiwa hadi leo, ilhali ngamia wa kiongozi mwenye ushawishi katika eneo hilo wakisema kwamba bila kikomo, huku wakitishia kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuwaondoa ngamia hao ndani ya siku 30 iwapo serikali haitachukua hatua.
When the livestock of members of KO, this community before you, when the animals stray into the farm, they are charged heavily, yet they are the owners of this land. This one is community land. These are issues which we want to be addressed today.
Watu wetu wa serikali hawakufanya vizuri. What I can just say for our government officers, they must be impartial, they must be honest, they should have integrity in doing all this. If there is no integrity, then a lot of conflicts will be created amongst us, which is very wrong.
Tumeongea na watu ya KWS, wanasema viongozi wenu wanajua hawa ngamia ni ya nani, na tumefanya upelelezi, tumejua ni ya mtu mkubwa kwa hii serikali ya Kenya. So uamuzi yetu kufikia mwezi wa 8 tutaingia kwa hiyo game reserve, tutoe hiyo wanyama ndio tujue mwenyewe ni nani.
Now, members, the neighboring members of that National Game Reserve, the residents of that area, they are no longer sleeping in their houses. Wanalala nje. Just to give vigil, because the elephants, the marauding elephants come to destroy their farms. There's one of our members whose farm has totally been destroyed. And that was one of the items in our petition when we went to Parliament. And as I talk to you, up to now, they gave their complaint and they have not been compensated to date. So these are issues we want to be addressed.
Tuangazie mengine ili